Waislamu na Wakristo. Swali hapa ni Uislamu na Ukristo, si watu. Religion, dini, si watu. Waislamu wanafuata Uislamu, Wakristo wanafuata Ukristo. Kwa hivyo our topic is Ukristo na Uislamu, si Waislamu na Wakristo. Mpe mic.
Mfumo, mfumo sio watu.
Mpe mic.
Kiswahili safi, mfumo, sawa. Ule mfumo unaofuatwa ule ndio tunaotaka tuupate, sio watu.
Mpe mic.
Maana watu wakifa itakuwa mfumo wako. Usitufundishe Kiswahili.
Boniface, ngoja mwalimu. Huyu kaongea ili niongee na wewe.
Ongea na yeye.
Sikia.
Zungumza nini hapa?
Yeye anapoleta mangungu na akamua. Sasa sikia mwalimu. Na usikize vizuri.
Nini?
Usikize hivi. Ukristo unatokana na watu ambao ni Wakristo. Uislamu unatokana na watu ambao ni Waislamu. Kwa hivyo hapa tunazungumzia kuhusu Waislamu Wakristo. Kwa hivyo tunathibitisha kwa maandiko Wakristo.
Ngoja.
Na wewe unaona unaogopa.
Ngoja.
Kwani Mungu atakuja kuchukua Uislamu ama atakuja kuchukua Waislamu? Unaona sasa?
Hatuendi hivyo.
Waogopa wewe.
Hatuendi hivyo.
Usiongope.
Boniface, hatuendi hivyo.
Twende.
Wewe ni Mkristo?
Sisi ni Wakristo.
Wewe ni Mkristo?
Wakristo ya.
Wewe ni mmoja, wewe ni Mkristo.
Sisi ni Wakristo ambao tumeketi.
Mna
Nikiwa peke yangu nitakuwa Mkristo.
Asante, ngoja. Wewe kama Boniface Mkristo, unafuata Ukristo?
Mimi ni Mkristo. Mimi nafuata Kristo. Nafuata Kristo. Andiko Kristo.
Unafuata, ngoja, hebu polepole, taratibu.
Twende.
Kristo ni dini ama Ukristo ndio dini?
Dini.
Haya.
Umekuja vizuri. Dini nini? Dini ni nini?
Jamani, jamani, hebu jamani, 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 Boniface, ngoja kidogo.
Lazima tuelewe. Dini ni nini kwa maandiko, sio kwa akili. Unajua, sikia mwalimu, usione ukiwa mjanja. Tulia. Tulia. Uislamu ni sikia. Dini ni nini? Dini ni nini? Eleza hao dini ni nini?
Subiri. Peana mic huko.
Twende.
Peana mic.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Mambo vipi lakini?
Niko fresh.
Waendeleaje?
Niko poa.
Sema bismi.
Nimesikia ukifundisha leo ndio nimesikia ukifundisha kitu ya maana leo.
Wewe si angalia.
Umesema Christmas sio siku ya nini? Sio siku ya, kwa sababu hata mimi nakubali
Unakubali kwamba Christmas hakuna?
hakuna kitu kama hiyo. Kwa sababu Mungu anasema siku ya kukufa ndio muhimu kuliko siku ya jua Kristo. Pasaka yenye Yesu alisherehekea hawasherekei, lakini Christmas ndio wanasherehekea.
Ala.
Sasa nini? Pasaka yenyewe kwa Biblia.
Kwa hivyo mbona nyinyi hamjawahubiria Wakristo wenzenu waachane nayo?
Mimi sasa utahubiri labda ni uninunulia maneno microphone.
Waislamu washajua Christmas hakuna na Waislamu washerekei.
Ndio.
Na wewe ni Mkristo unasema pia ni makosa kusherekea Christmas.
Ndio.
Moja msubirie Wakristo wenzenu waambie mwacheni hii tabia.
Unajua, wacha nikwambie kitu moja. Unaona ule mwenye anavuta bangi, afadhali wewe kuliko ule mwenye anasema ni Mkristo. Kuna siku nilienda SMP. Unajua SMP?
Waislamu takbir. Anasema afadhali mtu anafuta bangi kuliko Mkristo.
Wacha nikwambie.
Na wewe mwenyewe ni Mkristo.
Kuna wakati nilifika St. Teresa, unajua hii Catholic inakuanga hapa St.
Na hiyo inaitwa.
Wakati ilikuwa Jumapili, nikaenda nikapata kuna jamaa anauza hizi masanamu za Maria.
Ndio.
Sasa mimi nikachukua moja nikauliza hii masanamu, na nikamuuliza Kutoka 20 amri ya pili inasema aje? Kwamba hao watu kwanza Biblia yenyewe huwa hawasomi. Si wanapeangwa hizi vitabu ndogo ndogo. Kwa sababu inakuwa marufuku kusoma Biblia, si ndio?
Ndio.
Kwanza kumaanisha huko kuna giza.
Ndio.
Yeah, yaani Biblia ni wale watu wa mpate anakuja anakusomea, wewe unasema tu amen, wewe unaenda.
Kwa hivyo unataka kutuambia mfuta bangi ni afadhali kuliko Mkristo.
Afadhali huyo Lakini ule mwenye anasema ni wa dini, huyo hata anaweza akakuua huyo.
Kabisa.
Anaweza, ndio.
Sasa hiyo dini usiwache.
Dini gani? Mimi ni Msabato bwana. Mimi ni Msabato.
Wewe sio Mkristo.
Na kanisa mahali naishi.
Ngoja tuende polepole.
Kanisa yenyewe ni hapa.
Hebu polepole, nipeleke polepole nielewe.
Ndio.
Wewe ni Msabato, sio Mkristo.
Ndio. Kwani mimi si ni Mkristo Msabato? Kwani nilikuwa Msabato? Sabato si
Sasa ngoja kidogo. Sabato ni nini?
ni siku ya saba.
Ya ibada, ni siku ya ibada ya Mungu aliweka.
Sio dini, sio dini.
Ni siku ya ibada, siku yenye Mungu alitenga ya ibada.
Asante. Kwa hivyo Sabato ni siku ya ibada.
Yeah, ilifanyika kwa sababu ya mwanadamu.
Asante, ubarikiwe.
Siko kwa Ukristo.
Uko kwa Ukristo,
Yaani ukiokoka unakuwa, yaani ukiwa msabato umeokoka.
ukiwa msabato umeokoka. Hiyo ni story yako ama kuna mahali imeandikwa ukiwa Mkristo umeokoka, ukiwa msabato umeokoka?
Si ndio?
Ukiwa msabato umeokoka.
Si ndio?
Kuna mahali imeandikwa hiyo story?
Yaani si sabato yenyewe ni siku ya ibada, si ndio?
Ngoja kidogo, naulize hivi, umesema ukiwa msabato umefanyaje?
Yeah. Ndio inafanya, ndio yani inafanya yani umeokoka. Yaani inakupea muhuri, inakupea muhuri.
Swali. Mimi sijapinga.
Ndio.
Kuna mahali imeandikwa Biblia ukiwa msabato umeokoka?
Lakini si ni amri? Si ni katika amri za Mungu.
Mimi sijapinga kitu. Wewe ndio umetoa hiyo statement, ukiwa msabato umeokoka. Swali, kuna mahali umesoma hiyo maneno?
Siko kwa Ibrania 4:9.
Hapa sisi huwaturuhusu mtu aongee kitu ambacho hakina ushahidi. Hawa watu wote wamekuja hapa kujifunza na kusoma. Kwa hivyo ukiongea kitu ambacho huna udhibitisho nacho, unapoteza watu. Ukiongea kitu unatoa na ushahidi.
Okay, tuache. Mimi nashika sabato kwa sababu ni amri.
Na ni amri ya Mungu, na hujaruhusiwa usherehekee Christmas, ni kweli?
Ni amri ya Mungu. Yeah. Yeah.
Na Ukristo ni nini?
Ukristo. Sasa unataka kunitega? Hakuna kitu inaitwa Ukristo. Wewe nani kuuliza Uislamu ni nini?
Mpe huyo.
Sikiza, kwa sababu
Mpe huyo. Mpe huyo.
unafikiria dini ni kitu kama kikombe
Mpe huyo. Ameuliza Uislamu ni nini? Si ni kweli? Nimalize alafu turudi kwake. Uislamu ni nini? Quran sura ya 6 aya 126.
230 238.
Anwar hapa hakuna mic. Twende.
238 nafikiri ndio.
Inasemaje?
Amesema vizuri.
Naam.
Hata Wajackoyah alipata kura mingi kuliko yule bishop za urais. Amesema vizuri kabisa. Wajackoyah alikuwa na kura mingi. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba nalo. Kuweni na nyinyi Waislamu.
Naam. Ndio.
Na ni nani aliye mzuri kwa kupamba kuliko Mwenyezi Mungu?
Nimekuambia usome Quran sura ya 6 aya 126.
Na
Uislamu ni nini?
626. Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Rudia tena. Mpe. Qur'an imeweka wazi na hii dini ya Uislamu.
ya Uislamu.
Kwa hivyo Uislamu ni nini?
Ni njia
Na hii dini ya, kwa hivyo Uislamu ni nini?
Uislamu ni dini.
Asante.
Sasa mimi nikuulize swali, wewe mwalimu na nakuheshimu, sawa?
Ngoja tushamaliza kwangu. Tushamaliza kwangu. Tuko upande wako.
Ndio.
Ukristo nini?
Sasa hiyo Ukristo una kama mimi saa hii simaamini Kristo, nakuwa nayo hiyo Kristo nakuwa nayo. For example kama Petro, wakati Yesu alikufa, wakati Petro alikuwa anatembea, alikuwa kama Yesu mwenyewe, yeye mwenyewe alikuwa kama Yesu.
Hebu tuende polepole. Tuende polepole.
Kristo ni nini?
Ukristo ni nini? Hii mambo moja, hii story mingi kama wewe ni Mkristo, hawa ni Wakristo, hiyo sio shida yangu hiyo.
Kama ni
Ukristo ni nini?
Ukristo ni chochote yenye unasema na tendo lolote unafanya kwa jina la Yesu Kristo, ndio unapata hiyo Kristo.
Ngoja kidogo. Ukristo ni chochote ambacho nasema unafanya kwa ajili ya nani?
Ya Yesu.
Imeandikwa wapi?
Iko kwa Waefeso, Wakolosai 3:17.
Lete. Lete.
Wakolosai 3:17.
Ukristo ni chochote ambacho unafanya kwa ajili ya Yesu ndio unakuwa Ukristo.
Yaani tendo lolote unafanya na chochote unasema
Wakolosai ngapi? Wakolosai kweli kalamu imeinuliwa 3:17. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, mfanyeni lote katika njia ya Bwana Yesu Kristo.
ndio hiyo Ukristo unapata.
Wewe.
Everything that you do, everything that you say.
Statement yako umesema Ukristo ni chochote ukifanya kwa ajili ya nani?
Sasa hautapata andiko inasema Ukristo kwa sababu Kristo ni nani?
Ngoja. Hebu ngoja.
Masihi ni nani? Si Yesu.
Ngoja, hebu pole pole. Hautapata andiko Biblia inasema
Ukristo.
Kwa sababu dini
Kwa hivyo katika Biblia hakuna neno Ukristo.
yangu, kwa sababu dini yangu sio kama kitu kama yako, kama kikombe.
Si wewe. Kwanza tuweke wazi, tuweke
Yako ni kama kikombe umewekewa dini yako kama kikombe huu.
Yohana, tuweke wazi kwanza hapa. Katika Biblia neno Ukristo iko?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Basi.
Hata for example,
Ngoja tushamaliza. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Hiyo ndio ilikuwa jawabu. Hii story nyingine yote tunazungusha hakuna kitu. Hiyo ndio ilikuwa jawabu. Ungesema mapema tu katika Biblia hakuna neno Ukristo. Si ni hivyo tu? Na hakuna vita na huwezi fungwa. Hautashikwa na askari. Umesema ukweli. Katika Biblia neno Ukristo hakuna. Na hiyo ndio ukweli. Kwa maana ingekuwa mimi singeacha hiyo dini. Hakuna Ukristo. Na huo ndio naona mwingine ameamua kuingia.
Amesikia Ukristo sio dini, alikuwa amekataa.
Wacha akuje.
Waone ndio hawa.
Wacha aingie. Angalia, Waislamu takbir.
Nilikwambia ukweli Ukristo.
Nimedunga shindano, wote wamekuja mara moja. Wape kiti wote. Wapatie kiti hapo. Haya, wewe kofia pia mwingine.
Ngoja. Wewe kuja kaa hapa. Wewe kaa hapa.
Peleka kiti huku.
Mimi ndio nawapanga hapa, mimi nitakosaje pesa? Na mimi ni Mkikuyu. Angalia huyu.
Haya.
Yaani ushafika ushaiona.
Haya Ali. Naomba nimsalimie wa kwanza huyu ameingia.
Naye ameingia kwanza nyinyi wawili. Wamesikia Ukristo sio dini, sijui wametokea mashimawani.
Hakuna kitu eti tumesikia.
Habari yako?
Kwa hivyo usiongee hivyo.
Wewe brother.
Wewe ni msomaji. Habari yako mwalimu?
Salama, habari ya masiku.
Salama kabisa, labda yako.
Uko poa eh?
Niko salama kabisa.
Haya, tukumbushe majina.
Kama kawaida, Boniface Mbua.
Boniface.
Naam.
Haya, umpe na huyo. Haya. Kaka, habari yako?
Poa sana.
Jina nani?
Vincent.
Vincent. Dini yako?
Mie ni mfuasi wa Yesu.
Eh. Eh?
Mimi ni mfuasi wa Yesu.
Sijauliza wewe ni nani.
Sasa hiyo swali yako unailazimisha, ndio maana nakwambia.
Jamani, zingatia Kiswahili kabla kujibu.
Okay.
Sijakuuliza who are you? Wewe ni nani?
Mimi ni Vincent.
Sijakuuliza hivyo.
Aha.
Ushajibu wewe ni Vincent.
Mhm.
Nikakuuliza dini yako.
Sasa ndio mimi nakujibu sasa. Tafadhali, hata nikujibu venye mimi najua.
Dini yako ni gani?
Sasa nikujibu.
Haya.
Mie ni mfuasi wa Yesu.
Jamani.
Kwa maana kidogo kwanza nakujibu venye na acha nikujibu
Ngoja, hebu unadanganya watu. Ngoja, unadanganya watu. Wewe ni Mkenya na ukienda kuchukua ID au passport katika nchi ya Kenya, baada ya kuuza majina na kabila na nini, dini yako gani?
kabisa.
Hakuna Mkristo anaandikanga mimi ni mfuasi wa Yesu. Hakuna. Ukiuliza dini yako gani, unaandikanga Ukristo. Dini yako gani, unaandikanga Uislamu.
Yangu
Ndio sheria hiyo. Lakini sasa wewe ukija hapo tuambie dini yako ni mfuasi wa Yesu, wakati wa kitambulisho au kwenye passport huwezi kuandika namna hiyo, watu sisi hatuelewi.
kwa passport unaweza andika, unaweza andika a follower of Christ.
Hakuna kitu kama hiyo.
Eh?
Hakuna kitu kama hiyo. Wewe ni muongo.
Mwalimu anathibitisha kwamba Christianity haina identity.
Now, unaona sasa eh?
A religion without identity.
Yaani
Hata simu ziko na majina Nokia, sijui nini nini.
ndio
Hiyo dini yao haina.
haina jina.
Ndio maana nikaikimbia.
Haina jina hiyo.
Huyo ananijibia, ananiwekea majibu kwa mdomo. Hiyo ni yeye anasema.
Haya,
Lakini mimi kila
tumeweka pembeni. Huyu Yohana huyu ni Mkristo kama anavyotangaza mwenyewe. Amesema Ukristo kwa Biblia hakuna na hakuna dini inaitwa Ukristo. Ametangaza hadharani mbele ya Uislamu. Wewe unasemaje? Ngoja subiri.
Sijasema Ukristo, nimesema hiyo Ukristo unapata ukiamini Kristo, kwa sababu dini yako umewekewa kama kikombe.
Umesema Ukristo upo?
Dini ni hii.
Waislamu takbiri.
Sasa wewe Muhammad anasema mimi mwenyewe ni Muislamu.
Hebu ngoja. Hebu ngoja kidogo, subiri.
Sasa Uislamu ni what is Islam?
Hebu pole pole. Pole pole.
Subiri kidogo, pole pole.
Taratibu, usiende haraka. Ametangaza hapa, amesema Ukristo sio dini wala kwa Biblia hakuna. Umesema hujasema?
Nimekwambia Ukristo unaipata ukiamini Kristo.
Kwa Biblia iko?
Wewe unaelewa na nini?
Kwa Biblia iko?
Wewe unaelewa kwanza? Usipofahamu sasa mimi nakufahamisha.
Twende pole pole. Neno Ukristo kwa Bible iko.
Tu hata nimekwambia hiyo kitu, hiyo Ukristo yenyewe utaipata ukiamini huyo Yesu ndio unaipata.
Asante. Lakini kuandikwa,
Sasa itaandikwaje wakati unafaa kuamini Kristo?
kwa hivyo ijaandikwa.
Wewe.
Yaani kitu bado haijapata. Tangu zamani watu hawajaipata mpaka siku ya mwisho ndio itakuja kupatikana.
Unaona eh?
Maana Wakristo wa zamani pia hawakuipata, ndio maana haikuandikwa.
Haya. Haya, mpe Vincent.
Wewe nao unao Ukristo? Haya, chukua na wewe umwambie umeipata wapi.
Mwalimu, sisi ni Wakristo. Kwa hivyo sisi tukiwa Wakristo tunakuwa wafuasi wa Kristo.
Asante. Maoni ngoja pole.
3:20, si maoni, 3:23.
Pole pole. Taratibu.
Natoa andiko.
Taratibu.
Yaani tuache kubishana kitu kidogo.
Ngoja kidogo. Hebu angalia. Boniface.
Unajua mwalimu, dakika moja, dakika moja, ili nikupatie nafasi.
Boniface, Boniface, Boniface. Wewe ni mwalimu.
Huyu msomaji anaweka magungu vitu ambavyo hazipo. Lakini ili nimrekebishe mimi kama mwalimu na kama wewe mwalimu, sisi ni Wakristo na tukiwa Wakristo tunakuwa wafuasi wa Yesu.
Ngoja kidogo. Ngoja. Asante. Wewe msomaji.
Twende.
Msomaji usiongee kitu.
Asiongee.
Sawa eh?
Twende.
Haya. Hapa shida yetu si Waislamu au Wakristo.
Naam.
It's not our problem.
Ngoja hapa hivi, ngoja mwalimu.
Wala subiri, ngoja.
Hapa hivi tuko Waislamu na hapa tuko Wakristo.
Wacha nimalize. Wacha nimalize.
Kwa hivyo huwezi kuja hapa hivi useme umesema Wakristo wangapi wako hapa?
Listen my point. Listen my point.
Wakristo wakaingia.
Boniface.
Waislamu wangapi wako hapa?
Boniface.
Waislamu wote wako hapa.
Boniface.
Kwa hivyo hapa mada ni Waislamu na Wakristo.
Boniface. Boniface. Boniface.
Unakwepa nini wewe?
Boniface. Boniface.
Twende.
Be sincere.
Hapa tuko group ngapi?
Ngoja. Swali ambayo nimeruka, ngoja.
Mwalimu ngoja. Hapa tuko group ngapi?
Jamani.
Tuko group ngapi mwalimu?
Wacha huo ni uoga uko naye.
Wakristo wako hapa na Waislamu hapa sipo.
Wacha uoga.
Wewe wakimbia, mimi nauliza, mimi nawakuuliza kama uongopi.
Wacha uoga. Wewe subiri, wacha uoga.
Kama uongopi ngoja.
Wacha uoga.
Hapa tuko Waislamu na Wakristo.
Ngoja kidogo. Ngoja.
Waislamu Wakristo tunathibitisha kwa Biblia.
Hebu subiri.
Uislamu unathibitisha kwa nini?
Peana maiki huko. Peana maiki.
Twende, usikaongope.
Peana maiki huko. Sisi hapa Waislamu na Wakristo, huyu bwana ni mjanja. Huyu bwana ni mwoga. Swali hapa si Waislamu na Wakristo. Swali hapa ni Uislamu na Ukristo, si watu. Religion, dini, si watu. Waislamu wanafuata Uislamu, Wakristo wanafuata Ukristo. Kwa hivyo our topic is Ukristo na Uislamu, si Waislamu na Wakristo. Mpe mic.
Mfumo, sio watu.
Mpe mic.
Kiswahili safi, mfumo, sawa. Ule mfumo unaofuatwa ule ndio tunaotaka tuupate, sio watu.
Mpe mic.
Maana watu wakifa itakuwa mfumo wako.
Usitufundishe Kiswahili.
Boniface.
Ngoja mwalimu, huyu kaongea ili niongee na wewe.
Ongea na zungumza nini hapa?
Sikia. Yeye anapoleta mangungu na yakamua. Sasa sikia mwalimu. Na usikize vizuri. Nini? Usikize hivi. Ukristo unatokana na watu ambao ni Wakristo. Uislamu unatokana na watu ambao ni Waislamu. Kwa hivyo hapa tunazungumzia kuhusu Waislamu Wakristo. Kwa hivyo tunathibitisha kwa maandiko Wakristo.
Ngoja.
Na wewe unaona unaogopa.
Ngoja.
Kwani Mungu atakuja kuchukua Uislamu ama atakuja kuchukua Waislamu? Unaona sasa?
Hatuendi hivyo.
Waogopa wewe.
Hatuendi hivyo.
Usiongope.
Boniface, hatuendi hivyo.
Twende.
Wewe ni Mkristo?
Sisi ni Wakristo.
Wewe ni Mkristo?
Wakristo ya.
Wewe ni mmoja, wewe ni Mkristo.
Sisi ni Wakristo ambao tumeketi.
Mna
Nikiwa peke yangu nitakuwa Mkristo.
asante, ngoja. Wewe kama Boniface Mkristo, unafuata Ukristo?
Mimi ni Mkristo. Mimi nafuata Kristo.
Eh?
Nafuata Kristo. Andiko Kristo.
Unafuata, ngoja, hebu polepole, taratibu.
Twende.
Kristo ni dini ama Ukristo ndio dini?
Dini. Haya, umekuja vizuri. Dini nini? Dini ni nini?
Jamani, jamani.
Lazima tuelewe.
Jamani.
Dini ni nini kwa maandiko, sio kwa akili.
Hebu jamani. Jamani, jamani, Boniface.
Unajua, sikia mwalimu, usione ukiwa mjanja.
Ngoja kidogo.
Tulia. Tulia. Uislamu ni sikia. Dini ni nini? Dini ni nini? Eleza hao dini ni nini?
Subiri. Peana mic huko.
Twende.
Peana mic.
Leo takumaliza kabisa.
Peana mic. Ngoja kidogo. Nasema hivi, hauwezi ukafundisha maana ya kitu kabla kuonyesha hiyo kitu. Lazima tuone hiyo kitu kwanza. Hii ni amplifier, alafu tuambie maana ya amplifier ni nini. Lakini usipatie maana ya amplifier bila kuwa na amplifier. Hii ni nyumba.
Wewe tuambie maana ya nyumba bila kuwa na nyumba. Kwa hivyo wewe unatupatia maana ya dini wakati dini yenyewe haujatuonyesha. Ushindwe katika jina langu. Inna lillahi.
Hii ni kama ile ghost worker, ghost dini.
Hebu Waislamu tuko wangapi? Ngoja kidogo nakuja kwake. Waislamu tuweke chini. Waislamu takbir. Just 3 minutes alafu nakuja kwa Vincent. Hapa lazima watoe andiko. Wapi Ukristo ni dini? Wapi Ukristo ni dini?
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.